Doumbia ndo mchezaji anayeidhulumu Yanga kuliko wachezaji wote.
Kivipi?
Kama kuna mchezaji anaidhulumu Yanga, tukisema dhuluma ni kile kitu ambacho ulistahili kuwa nacho alafu unaporwa. Doumbia ana uwezo mkubwa sana na alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuwasahaulisha Yanga machungu ya Stephane Aziz Ki. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwasahaulisha Yanga machungu mengi sana ya wachezaji walioondoka, lakini Doumbia anawadhulumu Yanga pakubwa mno, kwa sababu uwezo aliokuwa nao Doumbia hajauachilia hata 50%.
Kivipi?
Yaani amekuwa ni kama mkongwe, amekuwa ni kama mchezaji fulani ambaye dakika 30 40 zimemtosha, baada ya hapo anailemea timu, anakuwa anaigharimu timu. Doumbia sio wa kutoka na kuingia Shehan. Yaani Doumbia huyu ninayemjua mimi, ambaye nimemfuatilia kwa muda toka nimeanza kupata taarifa zake, toka akiwa huko mpaka ameenda Ulaya, amecheza, amerudi. Yaani Doumbia ni mchezaji ambaye ukimwangalia unaona kabisa kwamba either psychologically hayuko sawa ama kuna kitu hakiko sawa, ndio maana anaidhulumu Yanga.
Hebu fafanua, anazungumza vipi?
Uwezo wake aliokuwa nao si wanaocheza. Ni mchezaji ambaye hastruggle timu ikiwa haina mpira. Ni mchezaji ambaye hatafuti mpira timu ikiwa imepokonywa mpira. Ni mchezaji ambaye hana faida timu ikiwa haina mpira. Ni mchezaji ambaye anakuwa ni kama mpinzani Yanga inapopoteza mpira. Doumbia anakuwa bora zaidi akiwa na mpira mguuni, ila mpira ukiwa kwa wapinzani ama mpira ukiwa haupo katika himaya yake, hauoni value yake. Ila kitu hicho sio cha Doumbia. Doumbia ana uwezo mkubwa sana, mkubwa mno kwenye kupiga pasi fupi na ndefu. Ana uwezo wa kucontrol temper ya mchezo. Ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana, dribbling accuracy yake, namna ya kupiga, kufunga kutokea mbali, kuingia ndani ya box kama Pacome, kufanya vitu vingi. Vitu vyote hivyo Doumbia anaweza akafanya. Advantage ya kuwa na Doumbia kwenye timu, Doumbia ambaye ameamua kujitoa 100% ni kama ukiwa na Pacome wawili uwanjani. Lakini Doumbia amejipunguza, anaidhulumu klabu ya Yanga. Doumbia anaipunja Yanga. Doumbia anainyima Yanga ubora aliokuwa nao. Ni wakati sahihi viongozi wa klabu ya Yanga, technical bench, kutafuta mtu wa saikolojia kukaa na huyu mchezaji. Sio huyo tu, hata Asin Kouma, hata Musa Bala Conte. Hawa wachezaji watatu hawa, hasa hasa Doumbia na Kouma, hawa wachezaji wawili hawa, hata Bala Conte walipotoka walikuwa watu, hata Ekua. Yaani kuna namna wanaidhulumu klabu ya Yanga. Uwezo wao ni mkubwa kuliko vitu ambavyo wana display sasa hivi.
Tunaweza tukazungumza kwamba mfumo huenda umewakataa, namna ya mfumo.
Hakuna mfumo ambao unamkataa mchezaji kwa uwezo waliokuwa nao na vitu ambavyo wamefanya katika mpira.
Lakini
Tunamzungumzia Asin Kouma ambaye ni team captain katika timu aliyotoka, national team player. Ekua MVP, national team player. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa afanye jambo ili maisha yaendelee kutokea pale. Na Yanga wanajua uwezo wao wachezaji. Hakuna kiongozi wa mpira ninayemheshimu na kumwamini kama Engineer Hersi. Ana jicho la mpira. Hawa wachezaji Engineer Hersi inabidi awaite akae nao chini. Engineer Hersi Said, jicho lake la mpira halijawahi kudanganya.
Lakini ukiangalia fitness yao ikoje? Fitness yao ikoje?
Inawezekana wameshaingia kwenye mfumo wa starehe za Dar es Salaam. Inawezekana. Engineer Hersi Said jicho lake la mpira halijawahi kudanganya kwa mchezaji yoyote yule.
Kwa hiyo unaamini kwamba ni wachezaji bora lakini
Wachezaji bora walioamua kuidhulumu klabu ya Yanga
hao hawaja click.
ni wachezaji bora walioamua kuidhulumu klabu ya Yanga. Ni mawili, aidha Wameingia kwenye starehe za jiji la Dar es Salaam au hawako sawa kisaikolojia. Kwa Ecua yule ambaye unamuona akicheza national team, pressing, accuracy, movement yake sio Ecua huyu unamuona anacheza na KMC. Kouma huyu ambaye ulikuwa unamuona national team player, team captain alipotoka, aggressiveness yake sio hii. Dumbia yule ambaye ulikuwa unamuona anapiga pasi hapa na Kariakoo inafika vizuri tu bila wasiwasi wowote. Dumbia yule ambaye ulikuwa anasafirisha short pass, kimo cha nyoka, mpira unatembea, anapiga shoot on target nzuri kabisa, safi bila tatizo lolote. Sio huyu unayemwona mimi. Jana unamuona mtu kama Dumbia anapewa pasi, anapoteza mpira kwa sababu concentration imepotea. No, yaani kuna namna viongozi wa Yanga inabidi wakae na hawa wachezaji kuona ni namna gani ambavyo wanaisaidia hii club. La
Kwa nini asiwe kocha?
sivyo no. Kocha anaweza akawa amefanya kila kitu. Accuracy ya mchezaji, mentality ya mchezaji inatakiwa kuwa fit muda wote. Na hapa ndipo ninapomuonaga mimi engineer na wazidi watu wengi. Sijui msimu huu kuna nini kinatokea, lakini bado ninajua anayo nafasi kubwa sana ya kufanya jambo. Sijawahi kuwa na mashaka na yeye katika upande wa kufanya signing. Sijawahi kuwa na mashaka na yeye katika uongozi. Sijawahi kuwa na mashaka na yeye katika namna ya kuzungumza na wachezaji. Kuna sehemu engineer amesahau kidogo, nafikiri atakwenda kuchora mstari. Kama walifuatilia mechi ambao walipoteza na Malawi, yule ndio engineer nayemfahamu mimi. Dressing room, zile video zilizotolewa, yule ndio engineer Hersi Said nayemfahamu mimi. Aggressiveness yake, uwezo wake wa kuendelea kupush agenda na kuwakumbusha wachezaji beji walizovaa ni za Yanga Afrika, klabu bora barani Afrika, ni bingwa mara zote katika ardhi ya Tanzania. Lango la kuelekea katika mpira wa dunia, ndoto zako, pita Yanga Afrika.
Baadhi ya wadau wa soka wanazungumza kwamba maingizo mapya ya usajili kwa Young Africans si bora kama ambavyo imeripotiwa na hao viongozi.
Kuna mtu anaweza akasimama akaprove kwamba Kouma si bora alipotoka. Kuna mtu anaweza akasimama akaprove kwamba MVP kuwa sio bora. Kuna mtu anaweza akasimama akaprove kwamba Dumbia sio mchezaji bora.
Bala Conte.
Kuna mtu anaweza akaprove kwamba Bala Conte sio mchezaji bora, tumemwona akicheza na Simba na ile midfield ya Simba yote alidominate. Au tumesahau? Atujikumbushe, uzuri mmoja mtandao huwa usahau. Turudi tukarudie mechi ambayo Simba alicheza na Sexfeni wale. Tuangalie Bala Conte alikuwa anafanya nini pale kwenye shimo la katikati. Hapo nazungumzia tuna mtu kama Kagoma, tuna mtu kama Ngoma, wamezima kwa dimba la katikati, lakini mwanamume alisimama nao na akaonyesha uwezo wake. Then leo unakuja kuniambia kwamba hana uwezo. Ni mtu pekee ambaye ni mwehu ama maamuma ama ni shabiki ambaye anaongozwa na hisia atasema hayo maneno. Hawa vijana watatu niliokutajia, wanne, Kouma, Bala Conte, Dumbia, Ecua. Kama kuna sehemu viongozi wa Yanga wanahitaji kuwekeza fedha yao kwa ajili ya kupata watu wa kuwa heal, kuwaponya mentality wachezaji, ni katika hawa wachezaji wanne. Katika hawa wachezaji wanne. Hawa ni talented player. Wana uwezo mkubwa. Niliwahi kusema Dumbia ni lulu kwenye ligi ya Tanzania kutokana na uwezo wake. Sasa ilitokana kwamba amekuja na sijui ni kwa sababu wanapewaga hype kubwa sana kwa wanaona kama wameshamaliza. Mtu kama Pacome Pedro Zouzoua hakuwa na hype yoyote. Aliitengeneza hype alipopata mpira uwanjani. Na sasa hivi ni story, kila mtu anamuimba. Mtu kama Diarra hakuwahi kuimbwa sehemu yoyote. Dickson Job kila mtu alikuwa hamuelewi, lakini sasa hivi kila mtu anamheshimu. Hawa ni wachezaji ambao hawakupambwa ila wamejipamba wenyewe baada ya kuingia uwanjani. Stephane Aziz Ki hakuimbwa hivyo, lakini hakupambwa ila alijipamba mwenyewe alipokuwa uwanjani. Hawa wachezaji wanne walipambwa kupitiliza na sifa zikawaingia, wakalemewa na mzigo wa sifa. Sasa kuna kazi ya kufanyika ya ziada kuwahili psychologically.
Ili warudi katika mfumo wao. Engineer Hersi Said pamoja na technical bench wanayo nafasi ya kujiredeem kwenye hao wachezaji wazuri. Sijawahi kuwa na mashaka na engineer kwenye selection ya wachezaji kwa sababu he is smart, anajua nini ambacho timu yake inahitaji. Mashaka yanakuja kwa hawa wachezaji wanne. Nini kinawakuta? Nini kinawasibu?
Kwa nini usizungumze kocha namna ya kuzungumza nao hadi ukawapeleka kwa uongozi?
Sio makocha wote wana uwezo wa kumsaidia mchezaji psychological.
Kwa sababu kumbuka makocha
Katika maisha yangu yote ya ufuatiliaji mpira, kocha pekee ambaye naweza nikasema naweza nikampa jukumu 100% na akadeliver ni Sir Alex Ferguson peke yake. Hao wengine wote bado wanahitaji muda wa kujifunza. Sir Alex Ferguson alikuwa anaweza akamchukua Andrew Makeda kutoka huku pasipojulikana, akamwaminisha kwamba yeye ni striker bora duniani, akakaa naye chini. Anaweza akaa na Chicharito touchline akamwaminisha kwamba yeye ni striker bora. Anaweza akakaa na Anderson, mchezaji ambaye hatajulikani sasa hivi yuko wapi, akamwambia wewe ni kiungo bora duniani kuliko Paul Scholes. Nakwenda kumtoa Paul Scholes, unakaa pale kwenye dimba la kati, hakikisha wananipa matokeo psychologically. Na Anderson anakwenda kudeliver. Anakwenda kumtoa mtu kama Wayne Rooney, anamuingiza Chicharito. Anatoa mtu kama Evra, anamuingiza Fabio. Anatoa wachezaji tofauti tofauti akina Fletcher, akina nani. Hao wote ni kocha ambaye ni kocha kwenye pitch, lakini pia psychologically ana uwezo wa kummentor mchezaji. Sio makocha wote ambao wana hiyo ability, ni wachache sana. Sasa katika klabu ya Yanga wanahitaji kutafuta mtu ambaye atamsaidia kocha kummentor wachezaji psychologically. Hawa wachezaji wanne, Ecua, Doumbia, Balla Conte, Akoma, hawa wachezaji wanne kuna kitu hakiko sawa, na hicho kitu ambacho kiko sawa sio miguuni, ni kwenye akili, mental. Wakikiponya hapo tu mguu unafunguka. Kwa sababu ukimwangalia mtu anaona kabisa kuna vitu anataka kufanya, lakini akili inagombana na yeye. Kwa hiyo kuna sehemu hakuko sawa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.